Jumapili leo na ni Agosti 19. Hii ni Daily News Digital. Leo ni siku ya magazeti matatu, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili, pamoja na gazeti la michezo, gazeti la Spotileo. Mwanzo mwisho utayafahamu yale yote ambayo tayari yameandikwa kuhusiana na michezo, yanasheheni humo kwenye gazeti hilo la Spotileo. Lakini haya magazeti, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo pia yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Kupata nakala yako haya ambayo mimi nakwambia utaweza kuyafahamu. Hapa sisi tuna desturi ya kukufahamisha msamiati kila siku, na nikufahamisha msamiati wa leo ni neno kiache. Kiache huyu ni mtoto aliyefiwa na mama yake wakati wa kuzaliwa kwake. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndiyo ambayo inasaidia kutupa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Karibu sana. Sasa nikufahamishe vichwa tu vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti yetu leo. Nianze na gazeti la HabariLeo Jumapili, kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa kubwa ni mpigania amani nguli Kofi Annan afariki. Katika ukurasa wa pili tutaweza kuisoma kwa kina taarifa hiyo. Lakini rais asisitiza ujenzi wa Tanzania mpya unaendelea vizuri, na Magufuli achaguliwa makamu mwenyekiti SADC, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele. Lakini Majaliwa asema mabango yanaashiria hamtembelei wananchi, amewambia kina nani? Hayo leo yamepambwa kwenye gazeti hili la HabariLeo. Watu milioni 1.5 wanatembelea mitandao ya TSN. Wewe ni nani usitembelee mitandao hiyo? Hakikisha unapata nakala yako leo na utaweza kusoma hayo yote kwa kina. Habari katika picha ni Rais John Magufuli akimwombea dada yake Monica Magufuli ambaye amelazwa katika chumba cha uangalizi maalum ICU katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza, kama ambavyo inaonekana katika picha leo. Nigeukia kwenye upande wa michezo wa gazeti hili la HabariLeo, kubwa ni Simba ya mataji. Habari nyingine, Yanga kusaka heshima nyumbani, lakini pia Logarusic aimwagia sifa Serengeti Boys. Ni katika kurasa za michezo gazeti hili leo la HabariLeo limepambwa na habari hizo hapo. Nigeukie sasa gazeti la Sunday News leo siku ya Jumapili, Rais Magufuli amewahakikishia wananchi kwamba serikali yake inaenda vizuri kuimarisha uchumi wa nchi, lakini pia Waziri Mkuu Majaliwa amewaponda viongozi wa halmashauri kushindwa kutembelea wananchi na kutatua kero zao, habari ambayo pia tumetazama kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini pia kamati ya bunge ya kerwa na viongozi na ongezeko la bidhaa feki kutoka nje ya nchi, na ulimwengu wamlilia Kofi Annan, kama ambavyo tumekufahamisha katika ukurasa wa mbele tu wa gazeti la HabariLeo. Na huku kwenye gazeti la Sunday News imeandikwa taarifa hiyo muhimu kabisa. Pale michezo ni Simba tena Kagere Dilunga watupia. Lakini pia habari nyingine ni Yanga kujipooza kwa Algeria leo, imeandikwa kwa mfumo wa swali taarifa hiyo. Basi majibu yake pata nakala yako ili uweze kusoma undani wa taarifa hiyo. Nyenza aibuka kidedea mashindano ya wazi ya golf huko Morogoro, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Sunday News. Twende moja kwa moja hadi kwenye gazeti la Spotileo kwenye ukurasa wake wa mbele, kubwa ni mtaikubali Simba ya mataji, imeandikwa kwa wino mzito kabisa na gazeti hili la michezo mwanzo mwisho, kama ambavyo unaona. Manji arejea na raha zake Yanga, ni moja kati ya habari ambazo zinasomeka leo kwenye ukurasa wa gazeti la HabariLeo. Lakini Man City yamchefua Mourinho, imeandikwa hivyo. Na Mbelgiji Simba ampigie hesabu kali Chama, katika gazeti hili leo la Spotileo mwanzo mwisho, taarifa hizo unaweza kuzisoma kwa kina kabisa. Mimi naitwa Brown Jonas, nimekufahamisha kwa ufupi sana vichwa vya habari vya magazeti haya leo matatu, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili pamoja na gazeti la michezo, gazeti la Spotileo. Hakikisha unapata nakala yako ili uweze kusoma undani wa taarifa hizo. Lakini pia usiache kupita kwenye mitandao ya kijamii ambayo inatembelewa na zaidi ya watu milioni 1.5, kwenye YouTube channel yetu hii usiache kusubscribe, lakini pia kwenye Facebook, kwenye Twitter pia hakikisha huko kote unatembelea ili uweze kusoma undani wa taarifa ambazo tunakuwekea. Asante sana, nikutakie siku njema ya Jumapili.